Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Licha ya kwamba ilishambuliwa vibaya, hatimaye kuuliwa viongozi wao, lakini pia kuharibiwa kwa miundombinu ya nyuklia, lakini inasema imeshinda katika vita hivyo, na ikieleza kwamba utawala wa Israel, utawala wa Kizayuni umeshindwa vita hivyo na kushindwa malengo yake. Kivipi? Kamanda wa jeshi la Iran Meja Jenerali Amir Hatami amesema utawala wa Israel umeshindwa kufikia malengo yake yoyote muhimu wakati wa vita vya kichokozi vya siku 12 dhidi ya Iran mnamo mwezi Juni, na kusisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iliibuka kuwa na nguvu zaidi katika kila nyanja ya kijeshi. Ameeleza namna ambavyo Israel imeshindwa kutekeleza malengo yake. Akizungumza mnamo siku ya Jumamosi kuhusu mwenendo wa vita vilivyowekwa, Meja Jenerali Hatami amesema lengo kuu la adui lilikuwa kuharibu kabisa uwezo wa nyuklia wa Iran, lakini ilishindwa kufanya hivyo. Nguvu zetu za nyuklia zinatokana na sayansi na teknolojia ya kiasili na uwezo huo hauwezi kutokomezwa, alisisitiza. Aliongeza kuwa adui pia alijaribu kuvuruga muundo wa ulinzi wa Iran kwa kuwaua makamanda kwa maamuzi ya haraka na ya busara ya Amiri Jeshi Mkuu, kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatullah Ali Khamenei, na uteuzi wa makamanda wapya. Njama hii pia iliisha bila mafanikio, mkuu huyo wa jeshi alisema. Akisisitiza umuhimu wa mafunzo yaliyopatikana kutokana na mzozo huo, jenerali huyo mkuu alisema uzoefu wa marubani wa Iran ambao walishirikiana na adui wakati wa vita vya siku 12 lazima umerekodiwa kwa uangalifu na kutumika kwa ajili ya kupanga siku zijazo. Tarehe 13 Juni, utawala wa Israeli ulianzisha vita vya kichokozi visivyo vya kawaida dhidi ya Iran vikilenga maeneo ya nyuklia na makazi kwa muda wa siku 12 mfululizo. Marekani baadaye ilizidisha mzozo huo kwa kushambulia maeneo matatu ya nyuklia ya Iran huko Natanz, Fordow na Isfahan mnamo Juni 22. Jeshi la Iran lilitoa jibu la haraka na la nguvu, huku kikosi cha wanaanga cha IRGC kikifanya mawimbi zaidi ya 22 ya makombora ya kulipiza kisasi chini ya operation ya True Promise 3, ahadi ya kweli nambari 3, na kusababisha uharibifu mkubwa na hasara kubwa kwa miji katika maeneo yote yaliyokaliwa. Katika kulipiza kisasi mashambulizi ya Marekani, vikosi vya Iran pia vililenga kambi ya anga ya Al Udeid nchini Qatar, kituo kikubwa cha kijeshi cha Marekani katika Asia Magharibi kwa safu ya makombora. Makabiliano hayo yalimalizika Juni 24 wakati wa usitishaji mapigano uliotekelezwa. Hata hivyo, moja kati ya maeneo ambayo Iran inasema imeshinda ni juu ya kuanzisha safu upya baada ya kuuawa kwa viongozi wao wa kijeshi haraka haraka, na baada ya hapo mashambulizi yakaendelea na mawimbi 22 ya makombora yalifanya Israel kudhoofika kabisa kijeshi. Na hiki ndicho ambacho Iran inajivunia hadi wakati huu kwamba licha ya kupoteza makamanda wao, lakini waliweza kuifanya Marekani kujipigisha magoti yenyewe kwa kusa baada ya kufanya mashambulizi katika vinu hivyo vya nyuklia. Lakini baada ya shambulizi la Al Udeid, moja kati ya kituo cha anga cha Marekani, ndipo ambapo Marekani ikaamua kuiambia Israel isitishe vita mara moja, na huo ndio ukawa mwisho wa vita kati ya Israel pamoja na Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.